Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online, habari za leo, habari za wakati huu. Nikukaribishe katika kipindi maalum, kipindi ambacho tutazungumzia kuhusiana na Zakatul Fitri. Mimi ni Khairat Haji na studioni Sheikh wetu tulionaye kwa ajili ya kutuchambulia mada hii ya Zakatul Fitri si mwingine bali ni Sheikh Hamis bin Shaban. Sheikh Hamis, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana studio za Al Fatah.
Asante, nashukuru.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama nilivyokujuza, tutazungumzia kuhusiana na Zakatul Fitri, kwa nini Zakatul Fitri, lakini kitu gani hasa kinatakiwa kutolewa na mambo mengine yanayohusu Zakatul Fitri, hasa tukizingatia tunaelekea mwishoni mwa mfungo wa Ramadhan, kipindi ambacho ndio hii Zakatul Fitri inatajwa sana na kuhusishwa sana katika kipindi hiki. Sheikh Hamis, karibu sana.
Naam, asante.
Na kwa kuanzia, ukipata kuwasalimia watazamaji kisha utuambie ni nini hasa Zakatul Fitri.
Alhamdulillah rabbil alamin, sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Zakatul fitr ni neno la Kiarabu ambalo kwamba limekushanya mambo mawili, zakatu alfitr. Kwa maana zakatu manake ni zaka, bado tupo pale pale kwenye kimanga. Zaka kwa maana ni sadaka, bado tuko pale pale kwenye nini? Kwenye kimanga.
Kimanga.
Sasa tunaposema zakatul fitr, kwa maana tunakusudia sadaka, na lile fitri ya mbele inamaanisha kuisha kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hii ni zaka mahsusi kwa ajili ya kuisha kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ndio maana yake kiufupi. Kwa hiyo hii zakatul fitr kilugha, kwa haraka haraka na kilugha, kuwa ni sadaka inayotolewa baada ya kuisha kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wa Ramadhan.
Lakini asili hii zakatul fitr inakuwa ni, unajua katika Ramadhani tuna mengi tumeyafanya yaliokuwa ya shari, wakati mwingine tumeanguka, tumeteleza, hakuna lokamilika zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alotukuka. Kwa hii zakatul fitr inakuwa ni kisafisho cha kusafisha yale ambayo kwamba tumeharibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtukufu wa Ramadhan, naam.
Ndio inakuja hii zakatul fitr, kwa maana kisafisho cha kuja kutusafishia katika mwezi wa kula mchana yale tuliyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwezi wa Ramadhan.
Lengo la madhumuni, yani tunakusudia tupate funga iliyosalimika, funga iliyokuwa sahihi, funga ambayo haina makosa, na hakuna funga hiyo itapatikana insha Allah taala tukijaliwa funga hiyo kwa hii zakatu alfitr.
Manake ukitoa Zakatul Fitri unapiga msasa somo yako.
Barabara barabara.
Sheikh Hamisi, natamani kipindi chetu kiwe tuzungumzie Zakatul Fitri, ki accommodate kila kitu kipatikane humo.
Naam, insha Allah.
Tuzungumzie kwa nini hasa Zakatul Fitri inatolewa. Kwa nini ikawekwa Zakatul Fitri?
Sababu ya mwanzo ni kama nilokueleza ya kitakaso cha funga zetu sisi binafsi.
Ya kitakaso.
Kwa hiyo faida ya mwanzo wanaipata ni mtoaji, kusema kweli, na faida hii inakuwa ni faida ya kesho akhira.
Naam.
Kwa nikitoa zakatul fitr maana yake mimi najisafisha, na hii imekuja katika mafundisho ya Uislamu kuwa tuhratu lisaimi min arrafathi wallaghwi. Hii zakatul fitr inakuwa ni raba, ni kisafisho, inakwenda kusafisha upuuzi tuliofanya, makosa tuliyofanya, marongi tuliyofanya ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Wa Ramadhan.
Kwa hii ndiyo sababu yake kubwa. Lakini vile vile kwa nini zakatul fitr? Sababu nyingine kubwa, tu'matan lilmasakin, lakini ni msaada na ni ubinadamu tunaopeleka kwa wenzetu. Kwa sababu siku ile ya kwisha kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku inayofuatia ambayo maarufu inaitwa siku ya Idi, na hata hiyo Idi yenyewe ndio Eidul Fitr, yani siku ya kwisha siku ya kumaliza kwa mfungo wa mwezi wa mtukufu wa Ramadhan.
Ramadhan.
Kwa hiyo ni tu'matan lilmasakin, ni msaada, ni ubinadamu, ni uungwana ambao tunaupeleka kwa ajili ya wenzetu maskini. Uislamu umetumia tu'matu lilmasakin, ni chakula, mlo, lishe, shibe kwa ajili ya maskini. Lengo la madhumuni bi khairati, kwa nini hii zakatul fitr? Ili siku ile ya yaumul Eid, siku ile kusiwe na kuombaomba, iwe ni siku ya furaha kwa jumla, jamaa la kila mtu, kila mtu siku ile baada ya kushamaliza kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku inayofuatia iwe ni raha na furaha kwa kila mtu. Kwa lengo la madhumuni la zakatul fitr kujisafisha sisi, pili kuangalia wenzetu kwa jicho la huruma, jingine la msingi vile vile kuingiza furaha kwa Waislamu wenzetu. Na hii kuimuingiza mtu furaha, ukampa mtu akawa ana furaha, ni katika amali kubwa sana za Kiislamu. Sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim min afdal al-a'mali wa habbiha ila Allah. Furaha ambayo kwamba Muislamu utampatia, furaha ambayo kwamba Muislamu ataipata na wewe ukawa ndo sababu, ni miongoni mwa amali zilizokuwa bora ambazo zinapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hii zakatu al-fitr.
Alfitri, naam. Na hapo katika kuzungumzia masuala hayo, kwa nini tunatoa, umetoa ufafanuzi Ukasema inatakiwa ipatikane shibe, watu wa shibe na nini, chakula. Natamani kufahamu katika hii zakatul fitri tunatakiwa tu tutoe chakula tu au kuna vitu vingine vinatakiwa kutoa au utaratibu wake wa kutoa ni upi?
Utaratibu wake wa kutoa, kusema kweli, bi khairati, kuna habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa faradha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zakat alfitri, mjumbe wa Allah amefaradhisha, kwa maana amelazimisha, amewajibisha utoaji wa zakatul fitri.
Alayhi wasallam.
Zakatul fitri Kiarabu, Kiswahili chake maana yake sadaka inayotolewa baada ya kuisha kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kila mtu, mwanamme, mwanamke, mdogo, mkubwa, muungwana, mtumwa, wote wanastahili watoe hiyo zakatul fitri. Kisha Mtume akasema sa'an min zabibin au min tamrin au min sha'irin. Sasa hizi alivyovitaja ndio kidogo vikaleta sintofahamu kwa baadhi ya watu katika zama zetu. Pishi ya tende, pishi ya zabibu, pishi ya ngano, atoe pishi yani kilo 2.5 takriban au kilo. Ndio wanawazuoni wetu wa fiqh wakafahamu katika mazungumzo haya kuwa kutu aghlab ahli albalad الناس بياكلوا القوت هذه fayutallaaha, yani kile chakula ambacho kwamba watu wanakitumia kwa sana katika malaji yao mchana, basi kile ndio ambacho kwamba kitatakiwa kitolewe ile zakatu alfitr. Kwa hapa ndio ikawa watu wote wanakubaliana kwa ikitolewa chakula kama ni mchele, kama ni ngano au ni chochote kile ambacho kwamba maarufu kinatumika kwa ajili ya kula, hakuna sintofahamu kuwa hii itakuwa ni zaka makbula, hii inakubalika, hakuna sintofahamu. Lakini labda sintofahamu inaingia ikiwa unatoa thamani ya kile kitu kidogo, ndo kumeingia sintofahamu kwa wanasheria wetu.
Kitu.
Na sababu iliyosababisha ni kwa sababu haijatokea hapo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa thamani, watu walikuwa wakitoa vyakula.
Alaihi wasallam. Vyakula
Je, tukitoa thamani tutakuwa tupo ndani ya mafundisho au tuko nje ya mafundisho? Kidogo wanasheria wakagaika mapande mawili. Wengi wa wanazuoni wakaona kuwa haifai na baadhi wakaona kuwa inafaa.
mawili.
Na katika zama zetu hizi kusema kweli, wengi wa wanawazuoni na miji mingi inatumia fatwa ya pili ya kuwa inaruhusiwa kutolewa thamani. Kwa nini?
Thamani.
Wale wakatoa sababu. Kwa nini tunatoa thamani? Wakasema aghnuhum anil mas'alati, hakikisheni siku ya Idi maskini wote munawazuia, munawakinaisha wasije wakaomba. Wakasema mtu anakinaishwa na anazuiwa asiombe, anakinaishwa na anazuiwa asiombe kwa kupewa chakula na kupewa thamani ya kile chakula, ili mradi siku ile isiwe ni siku ya kuombaomba, sawa chakula, kumpa pesa, kumpa mavazi, ili mradi furaha ipatikane. Furaha inapatikana kwa chakula, inapatikana kwa kumpa mavazi, inapatikana kwa kumpa thamani ya kile kitu.
Naam.
Na fatwa hii imetolewa vile vile katika madhhabi Imam Abu Hanifa, imetolewa vile vile na ikatiliwa msisitizo na Imam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim na Imam al-Bukhari, na wengi miongoni mwa wanazuoni kusema kweli katika zama zetu hizi wanaweka thamani ya kitu. Lakini salama zaidi ya mtu, mimi nadhania salama zaidi ya mtu ni kutoa vyakula. Hii naona ndio salama zaidi. Akitoa thamani inshallah khair yahsul, khair itapatikana.
Na hapo katika thamani, lakini inategemea, yani nataka kufahamu kunakuwa unatoa, ukishatoa mfano kama umesema swala la mavazi, tunajua ilikuwa inazungumziwa pishi.
Naam. Naam.
Kwa pesa unaweza ukakisia pishi pengine labda we uliko na pengine huna nafasi ya kufanya hivyo pengine, lakini kwenye mavazi utafikia kile kiwango au labda itakuwa kiwango kikishazidi tu pale pishi ni sawa.
Naam. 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 Unajua Uislamu umeweka kiwango cha kutoa ambao ni pishi moja. Sasa mtu akizidisha mwenyewe zaidi ya hapo haigombwi. Unajua nyongeza katika Uislamu haidhurishi, faman tatawa khairan fahuwa khairun lahu, ambaye kwamba atafanya nyongeza katika jambo basi ni khairi kwake. Hili ndo la msingi. Kwa hiyo kama atatoa mavazi, bila shaka pengine mavazi yakawa na thamani kubwa zaidi kuliko yote, ni katika khairi.
Itazidi.
Ndio ile Qur'ani iliposema kuwa faman tatawa khaira, ambaye kwamba atajizidishia mwenyewe kujifanyia khairi, akazidisha zaidi ya kile kiwango alichopewa cha kutoa, fahuwa khairun lahu, hii na maslahi na yeye ndio khairi yake hii.
Heri yake.
Kwa mtu akaamua kutoa mavazi kwa maskini, kwa mnyonge ya sikukuu, akampa akavaa mtoto yatima, hii ni katika sadaka kusema kweli iliyokuwa imekushanya zakatul fitri na zaidi ya zakatul fitri.
Wakati unazungumzia kuhusiana na nini cha kutoa, uligusia kwa kifupi kidogo kuhusiana na watu ambao wanastahiki kutoa, lakini wakati unawazungumzia hao, naomba ukiwa unawataja watu ambao wanastahiki kutoa hiyo zakatul fitri, uzungumzie pia, nasikia kuna masuala pia labda baba wa familia anatakiwa kuhudumia familia yake, yani kama ni kutoa zakatul fitri, yeye ni lile ni jukumu lake.
Naam.
Hii ikoje pia?
Kwa sababu zakatul fitri inamwajibikia kila ambaye kwamba hii, kwanza si lazima mtu awe kafunga au hajafunga, awe mdogo awe mkubwa. Zakatul fitri liljamii, kwa sababu hii zakatul fitri kama tunavyosema ni sadaka ambayo kwamba inatolewa kwa lengo la madhumuni kwa kushamaliza tu kwa ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatakiwa watoe zakatul fitri.
Wa Ramadhani.
Lakini sasa ni nani ambaye kwamba anastahili kutoa? Ni kila ambaye kwamba Anastahiki kutoa ni yule ana chakula chake cha mlo wa siku ya sikukuu nao, na kila ambaye kwamba anastahiki kumpa mlo, mkewe, wanawe, yani yule ambaye kwamba ni wajibu kumhudumia kwa hukumu ya kuwa mathalan mkewe au mwanawe au baba yake au mama yake, vitahesabiwa idadi ya vichwa.
Okay.
Kwa kila kichwa kimoja kitatolewa pishi kilo 3 za mchele zitatolewa kwa kila kichwa kimoja. Kwa kila ambaye kwamba ni wajibu yeye kumhudumia, itakuwa ni wajibu kumtolea zakatul fitr, na ambaye si wajibu kumhudumia sija kumtolea zakatul fitr isipokuwa baada ya kumtaka idhini na ruhusa.
Naam.
Kwa mfano, mtu anamfanya kazi ndani ya nyumba, yule mfanyakazi tumekuja tumekubaliana kwa ajili ya kufanya biashara, kwa hiyo ana pesa yake ya mwezi na mie anachotakiwa yeye anifanyie shughuli zangu za ndani. Kwa mimi si wajibu kumtolea zakatul fitr kwa sababu kula yake si wajibu kwangu mimi. Kama nikimpa kula ndani ya nyumba yangu, pengine atakuwa ni katika jumla ya ule mkataba au ni katika mlango wa ihsani, lakini no haki nikamwambia bwana, nitakulipa mshahara kula, utajua mwenyewe pa kujipatiza. Almuhimu ya makubaliano yetu yatakuwa vipi? Sasa la msingi, kama yule mfanyakazi wa ndani wanamuita shaghala au shaghal au wahid indu sawak, mtu ana dereva anamuendesha anampeleka, wote wale si wajibu mie kuwatolea zakatul fitr kwa sababu hawajaniwajibikia mie, si katika wale ninaostahiki mie kuwahudumia.
Wahudumia.
Sasa nikitaka kuwatolea watu kama wale ambao kwamba ni wafanyakazi wangu, lazima niwatake idhini. Pengine nikawatolea wakasema sitatoa wenyewe bwana, kwa sababu zakatul fitr imetakiwa nitoe mimi kama mimi. Kwa hiyo lazima kumtolea yule ambaye kwamba ni wajibu wako weye kumhudumia. Na kama mke mwenyewe ataamua kutoa kwa khiari yake au mtoto ataamua kutoa kwa khiari yake, vile vile haidhurishi. Na wengine wanasema kuwa ndo bora zaidi, kama katika baadhi ya madhhabi ya Imam Abu Hanifa, azauja anatoa mwenyewe, mke anatoa mwenyewe ile zakatu alfitr. Lakini sahihi kuwa mume ndio mtoaji wa zakatul fitr, kama anavyostahili kuleta mlo ndani ya nyumba, vile vile zakatul fitr ataleta.
Anatolea.
Atahesabu na vichwa vingapi ndani, na mke wangu na watoto mmoja, wawili, watatu, zaidi hapo, chini ya hapo, ataangalia kila mmoja kilo 3.
Na mtoto anatakiwa kuwa na umri wowote au
Na hili ni jambo la msingi, kwa hatutizami umri, tunatizama ni kuingia kwa sikukuu.
usiku?
Sawa, mtoto mchanga mdogo ndo kwanza kazaliwa, almuhim je, kafikiwa na usiku wa Idi?
Ewa.
Yani ndio maana inaitwa zakatul fitri, sadaka ya kuisha kwa Ramadhani. Ile Ramadhani imemaliza, yeye bado yupo. Kwa maana jua limezama, mwezi umeonekana, usiku ule ni usiku wa nini? Usiku wa Idi.
Kwa Idi.
Anatolewa kila mtu aliyefunga, ambaye hajafunga, mdogo, mkubwa, isipokuwa yule ambaye kwamba bado hajazaliwa.
Okay.
Yani bado hajaiona sikukuu, lakini aloiona sikukuu wajab, itakuwa ni wajibu. Na hapa kuna faida kubwa, kwa maana yake atakayeiona sikukuu kisha akafa ndani ya usiku wa sikukuu, wajibu wa kutolewa zakatul fitri bado upo, kwa sababu tayari ame nini?
Ameuona
Ameiona ile sikukuu. Lakini atakayekufa kabla ya kuona, yule atakuwa hana wajibu wa kutolewa zakatul fitr.
Naam. Na Sheikh Hamisi, hapo katika swala la ulilozungumzia la mke, haraka haraka, maanake siku hizi unajua hili swala la wanawake kutoka kwenda kufanya kazi kidogo limekuwa lina mchanganyiko. Sasa umesema kwa hiari yake inawezekana. Je, ikawa bwana wewe unaenda zako kazini, usinitiza fulani, pesa zako unazo, toa zakatul fitri, mimi nafanya mambo mengine.
No.
Ikawa kama anakupush, anafanya yeye kwa lazima ufanye hiyo, hiyo inakuwaje?
Na kwanza huo si unakuwa aghlabia, kwanza tuzungumze kwa masikitiko makubwa, huo si ujana dume, kwa sababu ndani ya nyumba kuna msimamizi na kuna yule ambaye kwamba ni mhudumu wa ndani ya nyumba ambaye ni baba, yeye ndo msimamizi.
Naam.
Rijali qawwamuna ala nisa, kina baba ndo wasimamizi wa kina mama. Kwa hiyo asimpushi kwa vile unafanya kazi, tuchangie umeme, tuchangie kula, tuchangie kadha, utoe zakatul fitr. Yeye ndo wajibu ambao kwamba anatakiwa atoe zakatul fitr. Lazima watu wachunge mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mlango huu. Mwenyewe mke atakapojiamulia kutoa kwa hiari yake, si kwa kupushiwa, kwa hiari yake itajuzu, lakini kwa kumlazimisha kuwa lazima taka na damu tumkamue atoe zakatul fitri kwa vile una kazi yako, la, hadha ma yajuz. Hii kusema kweli haifai. Atoe zakatul fitri kwa Kiswahili kwa raha zake.
Naam, Sheikh Hamis, tumefahamu kuhusiana na nani anastahiki kutoa.
Naam.
Kwa haraka haraka tufahamu wakati gani hasa hii zakatul fitri inatakiwa kutolewa.
Zakatul fitri sahihi inatakiwa itolewe baada ile siku tu ambayo kwamba mwezi utaonekana na itakuwa usiku ule ni usiku wa Idi. Kuanzia pale zakatul fitri itaanza kutolewa na mwisho ni pale baada sala, itakapo watu watakapokuwa hapo katika tukimaliza kusali khalas intaha, maana wakati wa zakatul fitri ushamaliza.
Ushaisha.
Yani ni baada ya kuonekana kwa mwezi mpaka kuingia imamu katika khutba. Lakini inajuzu kutoa kabla ya hapo katika Ramadhani mwezi 29 au mwezi 30, Vyote itajuzu kutoa, na sunna zaidi kutoa kabla ya wakati, yani kutoa kabla ya siku ya Idi kwa ajili ya kile chakula kipate kuenea kwa wengi miongoni mwa watu. Lakini atakayetoa baada ya sala hakikisha kuwa ameshaharibikiwa na zakatul fitr, na inshallah Mwenyezi Mungu atamtakabalia, pengine kiingia katika mizani ya zakatul fitri au la, lakini aghlabia zakatul fitri wakati wake ni huo ambao tumeueleza.
Asante sana. Na Sheikh Hamisi, kwa ufupi na mara mwisho, kwa sababu wewe ni mmoja katika watu wa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association na tumezungumzia kuhusiana na swala hili la zakatul fitri, uzungumze na watazamaji wetu kuhusiana na kuchangia hasa jumuiya yetu ili zaka hii ienee kwa watu wote ambao wanastahiki.
Wallahi watukufu katika Uislamu na watazamaji wetu Al Fatah Charitable Association na Al Fatah TV, tunapenda kuambia kuwa zakatul fitri kama mlivyoisikia ni katika ibada kubwa sana ya kuzisafisha funga zetu, na jumuiya yetu pendwa inakushanya na inapokea, halafu inawafikishia wale wahusika. Kwa usisite kuileta zaka yako fitri hapa katika ofisi zetu, na inshallah biidhnillah tunachukua dhamana ya kuwafikishia wale ambao kwamba wanastahiki.
Asante sana. Nikushukuru sana Sheikh Hamis, tumezungumza kwa muda mfupi lakini vitu ambavyo vimefahamika.
Asante.
Shukran sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Biidhnillah. Asante.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yangu umejifunza vya kutosha kuhusiana na zaka hii. Kwa hivyo sasa ni jukumu na wajibu wako kwenda kuitekeleza ili sote tuweze kupata radhi hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Khairat Haji, hadi wakati mwingine tukutane katika vipindi vingine vya Al Fatah TV Online. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.